Ya kwamba Yesu Kristo akawatokea na Yesu Kristo akawatia moyo, akawahimiza ili wakaweze kuwa na matumaini. Biblia inasema walipokuwa na wasiwasi mwingi, Yesu Kristo akawatokea akawaambia kwamba ni mimi, msiogope. Kwa hivyo akatuliza bahari, akatuliza mawimbi, na maandiko yanasema ya kwamba watu hawa wakawa wameshikwa na wasiwasi na mashaka mengi yalikuwa yamejazana ndani ya mioyo yao. Biblia inasema ya kwamba wakiwa wamechanganyikiwa katika hali hii ambayo walikuwa nayo, wanamwambia Yesu aingie ndani. Kumbe walikuwa wamefika ng'ambo ambaye ni ya pili. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wamechanganyikiwa mpaka wanamwambia Yesu ingia, na Yesu Kristo akawa ya kwamba hawezi akaingia kwa sababu washavuka, washafika ng'ambo ambaye ni ya pili. Kwa hiyo tunaona ya kwamba unapomwacha Yesu maishani utachanganyikiwa. Kuna mambo mengi utapitia mazito ambaye yatakufanya uchanganyikiwe, na wakati mwingine utakuwa na wasiwasi na mashaka kwa sababu umemwacha Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wa ulimwengu. Kwa hiyo ni vyema wacha tumtumaini Bwana, ni vyema wacha tumtegemee Jehova, ni vyema wacha tumruhusu Yesu atawale maisha yetu na hata kuyaongoza. Tunaona ya kwamba himizo ambalo tunahimizwa mahala hapa ni kwamba twamhitaji Yesu Kristo kututanguliza au kututangulia katika maisha yote ambayo tunaishi, katika mipango yetu yote, huenda ni katika jamii zetu, tunastahili kumruhusu Yesu ili akaweze kutawala jamii zetu. Tunastahili kumruhusu Yesu atangulia katika ndoa zetu. Ndoa pasipo Yesu haitaweza kufaulu. Jamii pasipokuwa na Yesu haziwezi zikafaulu. Katika kazi za mikono yetu ni lazima tumtangulize Yesu aliyesema atabariki kazi za mikono yetu. Ni lazima tumtangulize ili akaweze kutuongoza katika safari zetu tunazosafiri kila siku. Maandiko yanatuambia lazima tumtegemee huyu Yesu Kristo katika elimu ya watoto wetu, katika elimu zetu sisi wenyewe, lazima tumtangulize Yesu ili akaweze kuyaongoza maisha yetu. Kwa hivyo tusipomsubiri Yesu Kristo katika mipango yetu, mipango yetu yote itaweza kuharibika na mwishowe tutaanza kumtafuta tena huyu Yesu ili akaweze tena kujitokeza na akaweze kutuponya na kutushindania. Kwa hivyo wacha Mungu atutendee mema, wacha Mungu atuinue kwa sababu yeye ni kimbilio. Napenda tuombe kwa ajili ya neno hili ambalo ni la uzima. Mpendwa Baba wetu, mara ingine tena twalihimidi, twalitukuza jina lako kwa kuwa ni Mungu. Imekupendeza Jehova kulisikia neno hili la uzima ya kwamba tukusubiri katika maisha yetu. Tukikutenga kando na nasi Jehova, hakika mipango yetu haitaweza kufanikiwa. Kwa hiyo tunakuhitaji Bwana uwe pamoja nasi, tunakuhitaji utushindanie, tunakuhitaji utupiganie, tunakuhitaji katika maisha yetu. Tenda mema Jehova, tumejaribu kuongoza maisha yetu, imetushinda kama hawa wanafunzi. Walijaribu kukutoroka, bahari ikachafuka, wakapitia hali zilizo ngumu. Wakiwa katika bahari wakaingiwa na wasiwasi nyingi, wakapitia mambo mazito ya kuwavunja moyo. Tunakuhitaji Bwana, tusaidie, tuongoze ili tufanikiwe katika kila jambo, kwa kuwa ni mwaminifu. Na weka mfalme ajabu ndugu yangu na dadangu ambao ni wasikilizaji na watazamaji, wasaidie Bwana mapito ambao wanapitia. Wengine wamejaribu kuongoza maisha yao imewashinda, wasaidie Bwana. Zaidi yoyote wakaweze kukutazama wewe, wakakurudie, wakaufikia wema na utukufu. Tukuka na uinuliwe Jehova, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Sundays. Hallelujah.